Makubaliano ya kukomesha mzozo kati ya kinara wa Azimio na upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto yakapelekea wawili hao kufanya kazi pamoja katika siku za hivi karibuni. Kama anavyoripoti Shadrack Kareria, wachanganuzi wa kisiasa ama wachanganuzi wa masuala ya siasa wamehoji kuwa huenda Rais William Ruto na Odinga wakafanya mazungumzo ama walifanya mazungumzo zaidi ya yale yanayofahamika na umma ili kuleta amani nchini.
Maelewano ya kusitisha maandamano nchini kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga yameendelea kuibua hisia mseto kutoka kwa washikadau mbalimbali. Kati ya masuala ibuka ni swali kuhusu jinsi uamuzi huo ulipoafikiwa upesi na viongozi hao wawili licha ya misimamo thabiti ya awali kati ya viongozi hao wawili, huku kila upande ukivuta upande wake.
Lakini sasa wale jamaa wanasema wanaazimio ati ni anarchist. Sisi tunataka kuharibu mali ya watu. Hapana, wanatumia sisi polisi kurusha tear gas, lakini sisi hatujali, hatujali, hatuwezi kutishwa, hatuwezi kutishwa.
Kulingana na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Herman Manyora, kuna uwezekano kuwa kabla ya kufanya uamuzi huo, viongozi hao walifanya mkutano pembeni na kufanya makubaliano kuhusu mambo fulani.
Demonstrations are over. They are over because for two reasons. One, before they got where they got yesterday, they must have said something behind the doors, behind the tent. So they already know what can be and what cannot be achieved. The rest is playing to the gallery. They already know. So this talk cannot break. You can see if you follow the media appearance of William Ruto and Raila Odinga, you can quickly see there was already evidence that some things have been done already, but they are not being tabled in the press conference, I mean in the media briefing.
Kulingana na Manyora, matamshi ya Jumapili ya viongozi hao yanadhihirisha kuwepo kwa uwezekano wa viongozi hao kuzika tofauti zao za kisiasa na kufanya kazi kwa pamoja katika siku za usoni.
It's going to be the biggest handshake. Bigger than Moi and Raila, bigger than Kibaki and Raila, bigger than Raila and Uhuru. Bigger handshake.
When will that handshake be announced?
Sooner than before. And it will not even be announced. People just slide into it. It will just happen. It's a natural development.
Kwa mujibu wake Manyora, huenda huu ukawa mwisho wa maandamano nchini kutokana na makubaliano hayo, huku akionya kuwa iwapo mapatano hayo yatafanyika, naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akiyapinga huenda akajipata pabaya.
As Raila and Ruto become closer and closer, the distance between Rigathi Gachagua and Ruto will become more and more distant. They become less and less together.
Iwapo umakini hautakuwepo kutokana na makubaliano hayo, huenda kinara wa Azimio Raila Odinga akapoteza imani kwa wananchi wafuasi wake aliyoahidi kuwapigania kushuka kwa gharama ya maisha.
There will be people from Azimio who will not agree with Raila going to bed with Ruto, and they will speak out. It will not be very easy again to bring them back to the streets. As powerful as he is, I think people are not happy with this ceasefire, mainly because it has not been explained well. They have not mainstreamed the people. And if they have, we have not been told how. It's not been even stated.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na mtazamaji tuna